Endelea bwana.
Sasa unajua mimi nilibatizwa na hii kubatizwa yangu ni kutoka kwa government yenye inafinyilia raia, tunasikiza ground. Na hii kusikiza ground tunaambia William Ruto hatukuchukii, in fact tunakupenda. Kile kitu tunataka tukufute kazi uende nyumbani, kwa sababu ile ahadi ulituahidi yote umeshindwa, uende nyumbani. Uende nyumbani. Simple as that. Ile kitu wewe sema mimi ni malaya wa siasa, lakini uache ukweli iseme. Hakuna venye tunakuja tunaongea hapa kwa microphone.
Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa.
Tunasema ati serikali inafanyia wananchi kazi. Kidogo Ken, kidogo tu. Kidogo tu nipe time moja. Ona, nipe tu time niongee niende. Sasa wakati tunakuja tunashika hapa microphone. Tunasifu serikali ambayo yenyewe inatufinya. Sasa hata hakuna capitation. Saa hii Subaru inazunguka hapa Jacaranda, inangojea vijana waongee, inawashika. Subaru haijaikosa mafuta. Lakini ambulance pale Mama Lucy unaenda unaambiwa ati ulipe pesa kidogo ndio upate service ya ambulance. Ilhali hii Subaru inazunguka Nairobi mzima wakishika watu, asijaikosa mafuta. Ile kitu muhimu nawaambia watu, wacheni propaganda mingi ati William 10 bila break. Shida hata si William 10 bila break. Tunauliza hivi, William umeshindwa na hii miaka 3, hii ingine 7, unaambia watu ati 10 break. Na mimi kwanza nataka kupeana onyo kwa viongozi wetu wa Mount Kenya. Kwanza nataka kupea mtu specific anaitwa Wamumbi na bibi yake. Hao watu wawili ni wako bunge wanakula mshahara ya 2 million. Wako na medical cover ya sijui another 1 million. Lakini ku access services za government wanataka kutuforce sisi wenyewe wakidhani sisi ni wajinga. Naambia Wamumbi na bibi yako, nyinyi hiyo ujinga mko nao Mount Kenya mtakimbia sana. Kwa sababu sisi hatuwezi waajiri tuwaeke bunge, lakini mnakuja kutulecture mkituambia William 10 bila break. As if sisi ni wajinga sana. Sisi tulipea William without condition na tunasema ameshindwa na kazi. Ya mwisho na ya muhimu, watu wetu wa Nyanza. Sisi tulifanya maandamano hapa. Nataka niwaulize hivi. Hii maandamano ikapeleka baba kwa broad based. Huyu mzee hata kuja kuchukua mtu mmoja pale hapa kwetu Jacaranda, hata afagiange parliament hajaichukua. Kazi yake ni kuweka vijana wake, watu wa familia yao. Saa hii Jaramogi Oginga Odinga familia yake yote iko kwa serikali. Lakini sisi tunataka to force to support serikali ambayo haifanyii mwananchi kazi. Kwani sisi ni wajinga? Hatuwezi kuwa ujinga. So namalizia nikisambia William Samoei Ruto, if na kama ungefanya vizuri sana, hata ungeresign uende nyumbani mapema. Haki watu wanalia. Hakuna kitu watu wanafikiwa. Mnapora pesa ya watu as if Kenya inaisha kesho. Na mimi nauliza hivi, hii Kenya ama iko majeshi kubwa, tulikosa Traore mmoja. Traore kuja akoboe Kenya. Kwa sababu wa matapeli hata wengine tunashangaa. Wanasema wanataka hii ni, yani ni ngumu kutetea hii serikali ya William Samoei Ruto. So the best thing naambia William Samoei Ruto, resign and go. Umeshindwa na kazi na sisi vijana tuko side ya opposition. Ulisema unataka opposition strong. Hii opposition ni sisi sasa. Mwenye alikuwa opposition umemteka. Sisi usitugurumu. Wacha tukuweke on toes. Usishike vijana. Wacha sisi tukuweke on toes kwa sababu opposition ya Raila Amolo Odinga ameenda. So wacha sisi tukuweke on toes. Asante sana.
Asante sana Mr. Speaker. Nimekuwa nikipiga siasa yangu Jacaranda. Leo mimi sitaongelea siasa hata kidogo. Leo nitaongelea kitu kingine, kujisaidia mimi peke yangu. Wanamida, naomba leo mnisaidie.
Karibu watu 4 million. Amekutana na wao kwa stadium, amewaambia mimi sasa naenda Kenya kuwasaidia ndugu zenu wenye wanaumia huko. Na wale watu walishangilia sana, wakamwambia mheshimiwa, kweli tutakumiss, Lakini kuna shida nyumbani, enda utatue hiyo shida. Sasa leo Matiang'i amekuwa na watu wa diaspora, amewaomba itapokofika 2027. Unajua wale watu wanapiganga kura kama mjui, wamfanye nini? Wampigie wote, na wamemhakikishia sisi Matiang'i tutakuvotia coming 2027. Sasa nataka niambie ndugu zangu wa Kenya, nikianza na ndugu zangu wakubwa kutoka Mount Kenya, sisi tunawaamini na nyinyi kama Wakikuyu ndio mlituonyesha hii njia na ndoto ya urais, sisi kama Wakisii na kijana yetu Matiang'i. Na sisi tunataka kupromise watu wa Mount Kenya, we will never let you down. We are coming for that seat na tutahit, na tunasema kama Kisii, Ruto must go. Mimi nataka niambie wa Kenya, Mheshimiwa Matiang'i anakuja kuokoa nchi, na niliwaambia akuji peke yake, ako na ndugu zake ambao wanaendelea Kenya kumuuza. Unajua mimi nashangaa na watu wengine wanasikia wivu na Matiang'i. Sisi Kisii hatujasimamisha Matiang'i akuwe president. Ni Kenya, wa Kenya waliota wakaona kiongozi mzuri wakati walikuwa wamelala, wakasema ni Dr. Matiang'i. Sasa who are you kupinga Matiang'i? Wewe ni nani? Wewe ni nani unapinga Matiang'i? Nani sasa wewe unapinga Matiang'i? Kama Wakenya 20 million wamekubali, wewe kama mtu mmoja ni nani?
Wacha wampigie basi uone.
Na niliambia ndugu wengine, ukiona wewe ni wa muhimu, ukiona kura yako ni ya muhimu, huwezi pea Matiang'i, tafadhali kaa nayo, hatuitaki. Sisi saa hii niliwaambia tuko na 6 million clean kutoka Mount Kenya. Tuko na Western ambayo inaletwa na Mheshimiwa Natembeya. Tuko na Coast ambayo inaletwa na Wakenya. Sasa hii yenu mbili mnatutishia nayo na gani? Jameni, nasikia mwingine anasema atamsalimia. Turae tutaji muda ndio utaona sisi ni nani. Turae. Na niliwaambia Matiang'i atapokuja Kenya, rali ya kwanza ataanza na Kisumu, bedroom ya baba na Ruto. Mahali Ruto anaenda akitoka, Matiang'i anaingia hapo. Kama saa hii juzi alikuwa Luo Nyanza. Matiang'i akikuja, rali zake za kwanza anafanya Luo Nyanza. Mupende msipende. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zetu Wajaluo, sisi tumetembea na nyinyi miaka nenda miaka rudi. Wenye wako Nairobi tu ndio naona wako na siasa kidogo kidogo, lakini hiyo tutamaliza hiyo. Hiyo hakuna kitu.
Tuliokoa Matiang'i akifungwa pale.
Mheshimiwa Matiang'i, mimi nataka nikuhakikishie ile kazi mimi nafanya nikiwa Jacaranda ya kukuuza, mimi napiga kifua sana sababu Matiang'i is coming to deliver Kenya.
Walter, endelea, Walter, endelea.
Matiang'i is the only person who shall take William Ruto home. Nikimalizia kabisa, ndugu zangu, tafadhali msikuwe na hasira. Sisi tunawapenda. Siasa isitutenganishe. Baada ya siasa sisi ni ndugu na dada. Usikuwe na hasira hapa. Hii hasira yako kidogo kidogo hii itaisha. Pigieni Matiang'i anakuja, so wa Kenya tujipange tukaribishe the incoming president. Thank you very much.
Thank you. Thank you. Kenya, we must listen to you again. Kwa hivyo tutawasikiza. After finishing this guy kwa bodaboda tuko nao katika serikali. Kwa hivyo mtu asikuja akadanganya hapa wa Kenya kwamba mtu anakuja na kuambia kwamba ati what Musalia has done in Western Kenya. Ati is following Natembeya. What has Natembeya done within 2 months? 2 years in government of county government of Trans Nzoia. Amewafanyia nini? So leo hii unataka kupigia kelele hapa because umedanganywa kitu kidogo kidogo hapa, unakuja kutuambia kwamba ati Western Kenya tunasikiza. Ati tawe, tawe, tawe to do what? Tawe no khora si. Is to do what? No khora si. What is it? The government explained to us what's tawe. And yesterday Musalia told them very very well, tukiwa pale Vihiga kwa matanga, kwamba if you feel That there's no development in Western Kenya and you are a leader in Western Kenya. Wewe ni kiongozi, wewe ni mbunge umechaguliwa, wewe ni gavana umechaguliwa, wewe ni MCA umechaguliwa. Si uende pale upige hodi katika State House upewe nafasi. Why you complaining when others are getting development? Tuelewane vizuri kabisa. Kwa hivyo wewe ukifeel kwamba you have a problem with the current government, wewe panga muungano wako tukutane 2027. There's no problem. Wale walipiga kura ni sisi, ni wale wale. Leo hii wanatupigia kelele kwamba hataki serikali, alikuwa kwa Azimio pengine na hataki kufuata Raila. We have no problem with him. We have no problem with him. Wewe fuata mrengo ambao unataka kufuata. Serikali iko intact and we are working for the people of Kenya. William Samoei Ruto lazima amalize miaka yake 10. Sasa wewe kwamba unafeel kwamba you have a problem. Now I want to tell the very few Kenyans ambao wanakuja hapa from Western Kenya. Ati wao wanatuambia kwamba ati they are tired. You are tired in which government? Or did you do even work for? Wewe mtu kitu ya kwanza hukupigia hii serikali yenyewe kura. Wewe ulipigia kwa blue. Ulikuwa kwa Azimio. You are the first person to kuja to come and lecture us on what we should do in this government. Hatauna maendeleo. Wewe umetembea Western umegundua kwamba there are no people in government employed by Musalia Mudavadi or Wetangula. So we want to agree with the people of Kenya kwamba come 2027 William Samoei Ruto lazima akamilishe kazi yake. Nyinyi pangeni mjadala wenu, then tuone the way forward about it.
Grassroots president must hold the microphone.
Hebu grassroots kidogo, acha nikuongezee hii hapa.
Yes. How are you? Ken tell me.
Okay, sawa.